Kwa tamu mzee, yani iko hivi. Manake mimi nilitoa onyo nikasema kwamba bwana inabidi akae mbali mshikaji. Lakini kwa sababu sikio la kufa halisikii dawa, basi mimi nafikiri itabidi nitengene nili overdose, nilipa dozi nzito zaidi.
Kwa ni dozi.
Inabidi dozi ipitilize zaidi ya ile ambayo ilikuwepo mwanzo. Game ndio imeanza upya. Na siwezi sasa nitakubali vipi kirahisi? Maana sielewi. Mimi nimesema ametumia nguvu ya pesa kwa sababu mimi pia nilikuwa sipo. Alafu kitu kingine sio kwamba eti labda mimi kwamba ananitikisa sana kwenye swala hilo. Umeona? Basi ni udhaifu tu wa watoto wa kike na vitu kama hivyo, lakini game ndio kwanza mbichi.
Kwa hiyo uko tayari mambo yakikaa sawa kurudiana na mtoto, si ndio hivyo?
Mpaka sasa hivi mimi bado najihesabu kwamba niko naye, sio kurudiana, niko naye. Zile ni mambo za kushow tu watu fulani fulani hivi kuwatishia tishia na nini, ionekana namna gani. Hamna mchongo wote ambao mimi nauogopa pale, wala hata hamna kitu ambacho kinanishtua. Hakuna kinachonishtua pale kwa Rayvanny, kwa sababu mimi namuona tu kawaida tu.
Kwa tutarajia nini sasa mzee ambacho kinafuata sasa hivi, tutarajia kitu gani?
Ni vita tu mani, yaani yule mtoto yule kuchomoka hapa ni ngumu. Yaani iko hivi, sawa? Kwa sababu mimi nachoweza kusema ni kwamba mimi naona ameamua kuikubali vita mwamba. Na kama kaamua kuikubali vita, mimi nishakwepa mishale mingi bro. Kwa hiyo vita mimi naiweza. Itachapwa vita kweli kweli. Paula, vita ipo pale.
Na hiyo vita ambayo unaizungumzia hapo ni vita ya aina gani? Maana sijui kama tumeonyesha matukio ya ajabu ajabu mzee, tumepata kuona hivi juzi kati watu wamepigana marisasi huko nini kati hebu tuweke wazi hiyo vita ambayo unaiandaa wewe.
Ni yani hisi kuna ligi kuu Tanzania bara, alafu kuna ligi kuu za kimapenzi. Hii ni ligi ya Paula na mimi Rayvanny Paula, ambapo Paula ni kama kombe, alafu sisi ndio timu. Sasa si mabingwa tunajulikana bwana. Mabingwa siku zote hatufeli. Yaani unaweza nilikuwa nimesafiri, ni kama vile nilikuwa nimeenda kucheza mechi za kimataifa. Sasa nimerudi kwenye taifa langu kupigania kombe langu. Lazima nichukue ndoo. Biashara iko hivyo, wala simhofii Rayvanny, simhofii. Zile mambo ndogo ndogo sana haziwezi kunishtua mwanangu. Hiyo game ndo kwanza naenda kuivisha rasmi. Yaani vita vinaweza kupigwa, vinaenda kupigwa vita vya ukweli.
Okay, neno la mwisho sasa kwa Rayvanny pamoja na Paula.
Neno la mwisho kwa Rayvanny pamoja na Paula. Cha kwanza, Paula anajua sina haja ya kuongea sana ni kiasi gani moyo wangu kwake umejaa. Jambo la pili labda kwa Rayvanny. Rayvanny nilimuonya hakutaka kusikia. Kafanya alichokifanya tumekiona. Ajiandae. Ajiandae kwa ligi tu. Ndio kitu ambacho naweza nikamwambia hicho kitu. Ajiandae kwa ligi. Hii ligi asiichukulie poa kwa sababu inawezekana akawa anaichukulia poa poa kwa kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anavyoona. Ile ligi sio poa, kwa ajiandae kwa sababu sibahatishagi mwanangu. Sije kukosea. Yama, sije kukosea. Alafu mwenyewe mtoto wa mjini tu long time. Umenielewa? Alafu yule pale mimi anishtui chochote. Umenielewa vizuri?
Kwa katika kisio mama mkwe hayupo kabisa, yani hayupo ndani katika game.
Sitaki kumuhusisha mama mkwe kwa sababu cha kwanza mimi inabidi nimalizane na mtoto kwanza. Mama mkwe hana noma. Mama mkwe anaangalia nani mshindi, haina shida. Yeye kazi yake ni kutengea vijana wake chakula fresh. Anasubiri kuona game itakuwaje. Afu game itakuwa tamu kwangu mimi naiona. Na mama mkwe mimi naamini kabisa cha kwamba anaamini mwamba atakayeshinda ni nani. Mimi niko serious brother. Sijatangaza tu kutaka kutafuta si vitu gani gani. Ule mchongo mimi nishauandaa long time na ni lazima niumalize. Siwezi kuanza afu nikaishia njiani. Wala yeye Rayvanny hawezi kueti sababu ya mimi eti kwamba eti nione kwamba eti mipango yangu ndio imeishia hapo, hapana. Kwa sababu mimi naamini kwenye vita sio Rayvanny. Rayvanny ni mtu mmoja tu ambaye anaonekana. Lakini kuna watu ambao wako chini, chini kwa chini, askari wa miguu wao hawatakagi hata kujulikana. Nao pia wako katika vita hiyo, umenielewa? Sasa unafikiri ni yeye tu? Kwa yeyote yule ambaye atakaa mbele juu ya yule dem, mimi namalizana naye. Yaani ni vita tu mwanangu. Yaani mimi nikishalianzisha la kwangu alishiagi njiani. Ni lazima lifike mwisho. Yaani kama ni leli lazima Kigoma tufike.
Ni bwana, subiri tusikilizie tuone matokeo yake yanakaje.
Babu nakupa mchongo sawa. Yaani kwa hivi sawa Rayvanny. Come to the P hapa babu. Jipange kwa vita. Jipange kwa ligi. Huyo mtoto lazima nipite naye, huyo mtoto lazima nimweke ndani, na huyo mtoto lazima nizalie mtoto.
Ni vita imeisha hivyo.
Asante mzee.
Pamoja.